Jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Juni 2025 ambapo waathirika walikuwa ni 97. Waathirika wengi walikuwa ni watoto sawa na asilimia 85.6, wakifuatiwa na wanawake asilimia 12.4 na wanaume asilimia 2.1. Aina ya matukio ya ukatili wa udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Juni 2025. Tukio la kubaka yalikuwa ni 56 sawa na asilimia 57.7. Kulawiti au kunajisi kulikuwa kuna matukio 7 sawa na asilimia 7.2. Kuingilia kinyume na maumbile matukio 5 sawa na asilimia 5.2. Kutorosha matukio 10 sawa na asilimia 10.3. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 14 sawa na asilimia 14.4. Mauaji kulikuwa kuna tukio moja sawa na asilimia 1. Kumpa na kupokea ujauzito matukio 2 sawa na asilimia 2.1. Uzinifu tukio moja sawa na asilimia 1. Usumbufu wa kingono tukio moja sawa na asilimia 1. Jumla matukio yote kama nilivyosema awali ni matukio 97. Idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 9.3 kufikia matukio 97 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na matukio ya mwezi wa Mei 2025 ambapo mwezi wa Mei kulikuwa kuna matukio 107. Matukio mengi yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Juni 2025 isipokuwa tukio la shambulio la aibu au kukashifu, kumpa na kupokea ujauzito, uzinifu na usumbufu wa kingono. Matukio haya yameongezeka kwa mwezi wa Juni 2025. Idadi ya matukio kwa mwaka yamepungua kwa asilimia 44.3 kufikia matukio 97 kwa mwezi wa Juni 2025 kutoka matukio 174 kwa mwezi wa Juni 2024. Matukio mengi yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Juni 2025 isipokuwa tukio la kutorosha tu ambalo limeongezeka kwa mwezi wa Juni 2025. Wilaya zinazoongoza na matukio ya ukatili na udhalilishaji kwa mwezi wa Juni 2025. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo kulikuwa na matukio 23 sawa na asilimia 23.7, ikifuatiwa na wilaya Magharibi B ambapo yameripotiwa matukio 18 sawa na asilimia 18.6, ambapo wilaya Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, imetokea tukio moja tu sawa na asilimia 1.0.
Kuliko wazazi, na kama wazazi tunawapa elimu gani? Mimi naomba niseme kuwa kwanza wahanga wetu wingi wao ni watoto. Tunajua kwa masuala yoyote ukatili yanapotokezea, muhanga mkubwa ni mtoto. Kwa maana hiyo mtoto ni lazima tumpe elimu kwanza, atambue haki zake, atambue njia ya kuripoti, atambue viashiria vya masuala ya ukatili, lakini atambue vipi anaweza kujikinga na masuala ya ukatili. Kwa maana hiyo ni lazima kwanza elimu ya mwanzo imfesi yule mtoto mwenyewe, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanaona kimhujumu mtoto ushahidi wake unakuwa hauko vizuri. Na ndio maana ukiangalia takwimu pia unakuja kuona watoto wenye ulemavu mara nyingi wanabakwa bakwa, kwa sababu watu wanajua mtoto yule atakuwa hawezi kujieleza. Lakini wakati mwingine anabakwa mtoto wa miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 12, kwa kuwa wanaonekana bado wale hawana uelewa mkubwa. Kwa maana hiyo hata ukimtisha, ukimwambia usiseme, hatosema. Tumeanzisha mabaraza ya watoto ya shehia. Kila shehia tuna mabaraza ya watoto. Watoto wako 25, baadhi ya shehia wako watoto 30. Nini maana yake? Maana yake tuwape elimu waweze kutambua masuala mazima na viashiria vyote vya masuala ya ukatili na njia ya kuripoti. Kupitia hapo wale watoto sasa watazungumza na watoto wenzi wao wa kwenye shehia zao ili waweze kutambua masuala mazima ya ukatili, na hada ya watoto tunaitarget zaidi ili waweze kutambua suala zima la ukatili. Nasema uwe karibu naye ili aweze kuripoti mambo ambayo yanamtokezea.
Anaweza kenda shule njiani akapatwa na ukatili, anaweza kenda shule mwalimu akawa ni mmoja wa kumfanyia huo ukatili, anaweza akawa nyumbani jirani yako akawa ni mtu ambaye anamfanyia ukatili, lakini na ndani mjombake akawa anamfanyia ukatili. Kwa hiyo utakapomweka karibu, maanake unamjenga yule mtoto kuweza kukuambia lolote bila ya hofu. Na ndio maana tukasema suala la ukali, ukiwa mkubwa ukali ni shida kwa mtoto. Anapopatwa na tatizo hawezi kukwambia kitu. Tulikuwa tunazungumzia swala hili. Kwa hivyo elimu tunawapa wazazi wenyewe waweze kutambua haki za watoto, na sio kutambua tu haki za watoto, kuweza kumweleza mtoto kila kitu ambacho kitakuwa kinamwathiri na njia ya kuripoti lile jambo.